Chapter 5 and verses number 18. Tasoma tu huo mstari mmoja, mstari ambao ni famous na I know we are going to be blessed. Tuko pale Wathesalonike wa kwanza mlango wa 5 na mstari wa 18 nasoma. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu kwa ajili yenu katika Kristo Yesu. So that you give thanks in everything. Shukuruni kwa kila jambo, kwa maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu. It is the will of God kwa ajili yenu katika Kristo Yesu. Baba, nakushukuru kwa neno lako siku hii ya leo. Asante Baba kwa sababu ya utukufu wako na presence yako katika ibada hii. Nimesimama Bwana, naomba ukanitie nguvu ninaponena na kanisa lako. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Basi siku ya leo ningetaka niongee kuhusu kutoa shukurani. Ninajua kwamba tuna siku ya kutoa shukurani, that is tarehe 29, the end of year, Sunday ya mwisho tutakuwa na siku ya kulete sadaka zetu za shukurani. Na leo pia nimehimizika nikaweze kuongea kuhusu kumpatia Mungu shukurani. Na Biblia imesema ya kwamba tukaweze kumpa Mungu shukurani kwa kila jambo. Na inasema ya kwamba maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Kuna mambo Mungu anatarajia kutoka kwako. Hallelujah. So katika in thanksgiving or gratitude ni hali ya acknowledgement. You recognize what has been done to you. Ni hali ya kutambua. Unaposhukuru inaonyesha kwamba umetambua, umejua kuna kitu umefanyiwa, na aidha ni mtu amekufanyia, ni rafiki yako au yeyote, lakini kuna kitu kimefanyika katika maisha yako na unasikia kushukuru. Kuna kiwango Mungu amekulinda, kuna kiwango Mungu amekuongoza, na unakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu. Na ndipo Biblia inasema ya kwamba tumshukuruni Mungu kwa kila jambo. Na hii inanipatia nguvu katika kitabu cha Warumi 8 na mstari wa 28 inasema ya kwamba tukaweze kumshukuru Mungu, yani katika kila jambo. Amen. Bwana sio sana. Kuna mtu amefika katika huo mstari. That is Romans chapter 8 and verses number 28. Inasema mambo yote hutendeka kwa wema. All things work together for good. Kwa wale wanaopenda Mungu. Liwe tunaona haliko sawa au tunaona kama liko sawa, lakini inasema ya kwamba mambo haya yote hutendeka kwa wema, sio kwa sababu ya ubaya. Katika mtazamo wa mwanadamu, mengine tunaona ni kwa ubaya, ni kama inakuja kukumaliza, lakini mbele za Mungu anayo sababu ya kusababisha ifanyike, maana alikuwa na uwezo wa kuizuia, lakini mengine anayaruhusu. Ndipo anasema ya kwamba, na hapa tunaambia kwamba tumshukuru Mungu kwa kila jambo, kwa sababu hayo ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu, which means ya kwamba kuna viwango vingine vinahitajika mtu ambaye ana ufahamu wa juu, mtu ambaye ametembea na Mungu na akaweza kuelewa moyo wa Mungu na akaanza kuelewa mawazo ya Mungu. Praise the name of the living God. Hallelujah. So sisi hatuko watu wa kuvunjika moyo haraka. Saa zingine mambo inaweza kuwa haijaenda vile ulikuwa umetamani yaende, mambo labda yameenda sio vile ulitamani yaende, lakini katika hali hiyo bado tunaambiwa tukaweze kumshukuru Mungu, maana unapotazama mahali umetoana na Mungu, hata katika mwaka huu tulianza January na sasa tuko Disemba, ukihesabu hayo mambo una jambo la kumshukuru Mungu. Mambo ambayo umepitia, kuna mengine umepitia magumu, lakini bado uko. Kuna mwingine hayuko, kuna mwingine amelazwa hospitalini, mwingine ako na uwezo hata wa pesa nyingi, lakini amelazwa, hata kula chakula kwake ni shida. Lakini kwako wewe Mungu amesababisha Ukaweze kufurahia hata hewa ambayo tunavuta, unavuta tu pasipo kustruggle. Kuna mwingine amewekwa ndani ya oxygen, lakini si kwamba wewe ni mwema kuliko wao, bali ni kwa neema. Ukijua ya kwamba hii ni nafasi Mungu amenipatia, so I have every reason to praise my God. Mwimbaji ndipo anasema ya kwamba I have every reason to praise my God. Hallelujah. Niko na kila sababu ya kumsifu Mungu wangu, maana ninapopotea njia yeye hunirudisha. Ninaposikia kama ninaenda chini, yeye huniinua. Bwana asifiwe sana. So asubuhi ya leo na mchana wa leo, kwamba kuna jambo Mungu anatuambia tukamshukuru Mungu kwa kila jambo. Tushukuru kwa kila jambo, maana hayo ndio mapenzi ya Mungu. Na ukomavu wako katika kutembea na Mungu inategemea unasema nini baada ya tukio, au katika hali huko unasema nini. Lakini kwangu nasema ya kwamba ni vizuri tukaweze kumshukuru Mungu katika kila, maana kuna uzuri katika kushukuru. Unapomshukuru mtu, labda ni rafiki yako, mimi niseme ya kwamba kuna uzuri kwa sababu unaposhukuru mtu kuna kitu amekufanyia. Jambo moja ni ya kwamba umemtia moyo. Haleluya. Unamtia moyo unapomwambia kwamba ni kweli mimi ninakumbuka nilipokuja kwako, vile tuliongea na vile ulisimama na mimi na ukanisaidia, mimi ninakushukuru. Bwana asifiwe sana. Kuna kitu utajenga ndani ya yule mtu, atasikia kutika moyo na unamchochea, hata kesho atakuwa na moyo wa kukutenda mema, kwa sababu kuna kitu uliweka ndani ya moyo wake na akasikia kwamba kumbe kile kitu ulifanya kilikuwa cha maana sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunatoa shukrani in praises, katika sifa tunamsifu Mungu, tunainua sifa mbele za Bwana, tunatoa shuhuda kile Mungu ametufanyia, tunamwabudu Mungu kwa jinsi alivyo. Maana hata kumwabudu Mungu, we worship God for how he is. We praise God for what he has done in our lives. Tunamsifu Mungu kwa yale ametenda katika maisha yetu. So Mungu anastahili sifa, anastahili shukurani, anastahili ibada na anastahili kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. So ni ombi yangu ya kwamba tukamshukuru Mungu katika kila jambo, hata katika wokovu tukaweze kumshukuru Mungu jinsi Mungu alivyotupenda na akatoa mwanaye wa pekee. Hakuona kama amepoteza, lakini ni ya kwamba alitupenda mno, akamtoa mwanaye wa pekee, akateswa kwa ajili yetu. Si ndio tulistahili tukapitia hayo mambo, lakini Kristo akabeba huo mzigo. Tuna jambo la kushukuru. Bwana Yesu sana. Akachukua udhaifu wetu, akachukua magonjwa yetu, akachukua dhambi zetu, akashinda kifo na mauti. Tunatembea katika ushindi kwa sababu Yesu alitushindania. Na ndipo mchana wa leo tunao sababu ya kusimama na kumwambia Bwana unastahili, na kusema ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi katika maisha yangu. Ninaamini ndani ya moyo wangu, sehemu kubwa ninapoingia kwenye maombi natamani niitumie katika tu kushukuru. Just to exalt God, just to give my God all the praises, just to give all the honor that he deserves, because he deserves. Bwana asifiwe sana. Anastahili ibada, anastahili kuabudiwa, anastahili kuinamiwa, maana kuna mambo ametenda. Haleluya. So anasema ya kwamba tukaweze kumwabudu Bwana. Ni ombi yangu ya kwamba tusisahau. Haleluya. Tusisahau, maana nilikuwa nikiangalia moja ya adui wa kushukuru ni kusahau. In the midst of others like murmuring and complaining, pride. Saa ingine kiburi kinatusababisha tunakosa kushukuru. Saa zingine tunakuwa na roho ya manunguniko, hatupati muda wa kuweza kumshukuru Mungu, tunakuwa na manunguniko mengi ndani yetu. Saa zingine kuna kitu tunaita the familiarity, kuna hiyo hali ya kuzoea. Kwa sababu ya mazoea tunakosa kuwa na huo muda wa kuweza kushukuru. Lakini leo Ningetaka nikaweze kusema ya kwamba tusisahau kumshukuru Mungu. Haleluya. Usisahau kushukuru mtu ambaye amekufanyia wema. Na Biblia inasema ya kwamba vile tumesoma, bado nimesimama kwenye ule mstari katika kitabu cha Thessalonike, katika Thessalonian chapter 5 and verses number 18, ya kwamba tukamshukuru Mungu kwa kila jambo. We give thanks to God in everything. Hallelujah. Ndani ya kila jambo sisi tumshukuru Mungu, tumpatie Bwana maana ndiyo yaliyo mapenzi yake. Ndipo nasema ya kwamba hata kama mambo hayako sawa, nikamtazama mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ayubu. Ukisoma Job chapter 1 tunaelewa kile ambacho kiliendelea na yale yaliyofanyika, na Ayubu akawa na kipindi kigumu sana. Na hata tunapoingia katika mlango wa pili tunaona ya kwamba bado kuna matukio yanatokea. Bwana asifiwe sana. Na mambo yalipoenda sana, maana ukisoma chapter 1 inasema ya kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mwelekevu, mtu ambaye anampenda Mungu, and he was a man of integrity. Yeye alikuwa ni mtu ambaye ako na uadilifu, alikuwa ni mtu ambaye mwenye msimamo. So katika kutingishwa kwake, na Ayubu najua kwamba alikuwa ni mtu wa ibada, alipenda kumfanyia Mungu ibada, nafasi yake na Mungu aliijali sana. Na tukisoma chapter 2 ukiingia mstari wa 9 na wa 10 tunaona Ayubu yale mambo amepitia, alafu mke wake anatokea, na mke wa Ayubu anakuja na anamwambia ya kwamba Bwana asifiwe sana, je, utaendelea namna hii mpaka lini katika hali ya kumwabudu huyu Mungu? You are still holding on your integrity about God. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yaani bado umeshikilia huo msimamo wa kumwabudu Mungu na hii hali unaopitia. Mifugo yote imeenda, watoto wameenda, utajiri wote umeenda, na hata wewe mwenyewe. Maana Biblia inasema ya kwamba baada ya vitu vyote kwenda, pia akachabuliwa katika mwili wake, akawa ameketi amejaa vidonda, na akawa na kile kigunzi ndio alikuwa anajikuna nacho. Sasa mke wake anapomtazama na anaona ya kwamba bado Ayubu, Bwana asifiwe sana, you are still holding on your integrity. Nipate mtu ambaye anisomee. Hallelujah. Mstari wa pili nasemaje? That is chapter 2 and verses number 9. Hallelujah. Maana anashangaa. So naamini ya kwamba Ayubu alielewa jambo moja, that we need to praise God, to worship God, to give God thanks, to be grateful before God in season and out of season. Yawe mambo yanaenda sawa ama hayaendi sawa, bado msimamo wangu ni pale pale, hapo sipungui. Bwana asifiwe sana. Umefika hapo? Verse 9. Ndipo mke wa Ayubu akamwambia, je, wewe mpaka sasa washikamana na utimilifu wako?
Umkufuru Mungu ukafe.
Wewe mkufuru Mungu na ukafe. Curse God and then you die. Bwana asifiwe sana. So aliona kwamba afadhali umlaani huyu Mungu na ufe. Kuna mtu ana hiyo ya Kizungu Mase inasemaje?
Then said his wife unto him,
Then said his wife unto him,
Do thou still retain thy integrity?
you still retain your integrity.
Curse God and die.
Just curse God and die. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndio ninataka tusaidiane. Hallelujah. Nasema in season and out of season. Iwe mambo yamenyoroka, iwe mambo inakaa kuna mlima, lakini Biblia imetuambia katika kitabu za Wathesalonike ya kwamba tukamshukuru Mungu katika kila jambo, maana hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Ayubu alijua mambo hayo. Haleluya. Na diposa yeye, kwa hivyo mke wake alipokuja kumtazama Ayubu, ninaona kile alikuwa anakuta Ayubu bado anamuinua Mungu, Bado anamsifu Mungu, maana hiyo ndio ilikuwa lifestyle yake ya kumfanyia Mungu ibada, ya kumuinua Mungu kila wakati. So matatizo na shida hazingemuondoa kwa Mungu. Hangeanza kushika mambo mengine, hangesema ya kwamba naona Mungu ameniacha. Maana mara nyingi huwa tunakutwa na jambo kama hilo. Bwana asifiwe sana. Na unasikia kwamba umeishiwa na nguvu, hauoni sehemu ya Mungu ndani ya maisha yako. Kwangu mimi ninapoangalia mahali nimefika, I only see God. Nikiangalia mahali mimi nimetoka, I only see God. Nikiangalia huduma hii mahali tumetoka, mimi humuona Mungu. Na hata watu wengine tuko nao hapa kanisani, ninapoona kile Mungu amefanya katika maisha yao, mimi huwa ninaona Mungu. Bwana asifiwe sana. Na Ayubu alipoambiwa na mke wake mambo haya katika mstari wa 10, naye Ayubu akaamua kujibu, akamwambia kwamba na mimi ninapokutazama ninaona unakaa kama wanawake wengine wapumbavu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Na anaendelea na kumwambia kwamba itawezekanaje sisi tufurahie tu katika yale mema Mungu ametutendea, na hata ya kutupata mabaya tusiweze pia kufurahia. Na Biblia inasema ya kwamba na katika haya mambo yote Ayubu hakumkosea Mungu. Bwana Yesu, usome hapo Masi. Verse 10.
Nasema, but he said unto her,
But Job said unto her,
Thou speakest as one of the foolish women speaketh.
you speak like a foolish woman.
What? Shall we receive good at the hand of God?
Shall we receive only good from the hand of God?
And shall we not receive evil?
Shall we not even also receive evil?
In all this did not Job sin with his lips.
Shan't, shan't. Hallelujah. Katika haya mambo yote, Bwana Yesu asifiwe sana. So ninasema hivi ya kwamba ni vizuri tukaweze kuangalia hata wakati uko kwenye dhoruba, uko kwenye tatizo, pia usisahau mahali ambapo umetoana na Mungu. Amina. Usikose kumshukuru Mungu, maana mara nyingi sisi kama wanadamu huwa tunasahau mahali ambapo tumetoana na Mungu. Basi Ayubu aliangalia na kuona ya kwamba ni kweli Mungu alikuwa amenibariki na nilikuwa nimebarikiwa kabisa, hata kama sasa nimerudi kuwa umasikini wa chini, lakini jambo moja ninajua, mimi sitamkufuru Mungu. Na ndipo misimamo mingine nazidi na kusema ya kwamba mimi nilikuja duniani nikiwa uchi na mimi nitarudi nikiwa uchi. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mahali anasema hivyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Hata kama mambo inakaa imeanguka, biashara inakaa imeanguka, mambo hayasongi, kuna mambo nilipanga ipangike lakini haikuweza kupangika, imeenda kobo, haikuwa vile mimi nilikuwa nataka yakuwe. Lakini pia rudi nyuma uangalie ya kwamba ni wapi tumetoana na Mungu, ni mambo gani Mungu ameniepusha. Hata kama ni jambo dogo, unaona ya kwamba Mungu amekufanyia. Siku moja nikasema ya kwamba kwako linaweza likawa dogo, lakini kwa mwingine lile jambo ni kubwa. So you have every reason to praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Unao kila sababu ya kumsifu Mungu, maana kuna mahali amekutoa. So ninaongea na kanisa siku hii ya leo, tuwe na moyo ambao ulikuwa na Ayubu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Tujue kwamba haya ni mambo ambayo yanapata watu. So tusisahau kumshukuru Mungu katika mapungufu. Afya inaweza kuwa kwamba imeshambuliwa, hali inaweza kuwa imeinuka, labda nasikia kwamba madeni yamekulemea, but it is good to flash back, uangalie tumetembeaje na Mungu, ni mambo gani Mungu amenifanyia. Kwa sababu katika asili ya mwanadamu utasaidia mtu na mkae na yeye na msaidie katika mambo mengi, lakini itokee siku moja kuna mahali mmekwaruzana, sasa yale yote mema mazuri yomtendea Hiyo yote anaweka kwenye kaburi la kusahau. So akiongea na watu, akienda kuongea na watu, atawaambia kile kibaya tu ambao kimefanyika. Bwana asifiwe sana. Si tunakuwa na watu wa familia, saa ingine tunawasaidia. Bwana asifiwe sana. Unasimama na mtu wa familia, unamsaidia, mnatembea, unatembea, labda ikaja mahali ukapitana, lakini akienda huko akiongea, hataongea kile ambao umemsaidia, ataongea hicho kimoja. So naomba ya kwamba Ayubu anasema ya kwamba mimi ninashukuru. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na katika mambo haya yote Job hakukubali kumtenda Mungu mabaya au kutenda dhambi kwa sababu ya hiyo hali, but he still stood firm. He was a man of integrity. So kuna watu wakipata shida, mwingine hata anatoka kwa ibada, hatumuoni kanisani, anasikia kwamba amepungukiwa, anaona Mungu amemwacha, lakini haangalii kile Mungu amefanya katika maisha yake. Yaweza kuwa kwamba yale maisha unaishi, kuna mwingine hajafika hicho kiwango, anatamani angalau akae hiyo nyumba unakaa, hiyo nyumba umekodisha ya 4,000. Kuna mwingine anatamani kama angepata uwezo wa kufika kwenye hiyo. So hiyo kiwango Mungu amekuweka, mimi nasema ya kwamba mshukuru Mungu. Maana nasema ya kwamba ukimshukuru mtu unampa nafasi nyingine, unamkoroga ili akupeleke katika hiyo level nyingine. So we need to be wise. Lakini ya kwamba kuubike moyo kama wa Job wa kusema ya kwamba mimi nilikuja duniani nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi, na hata hii ambayo imenipita, hata kama watu wanajaribu kunishawishi, lakini bado jambo moja ninajua kwamba hata mti ukikatwa huwa unachipuka tena. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ndivyo anavyosema, that is chapter 14 and verses number 7, Job. Anasema ya kwamba ninajua kwamba hata mti ukikatwa huo mti utachipuka tena na machipukizi yake hayatakoma. So anajua ya kwamba hata baada ya haya mimi ninajua kwamba kuna level Mungu ananipeleka. So Mungu, mimi nashukuru kwa kuniweka katika level hii. Haleluya. James anasema ya kwamba mimi furahia ninapoingia katika majaribu mbalimbali. When I undergo diverse temptation, to me it is a joy. Kwangu mimi ni furaha, maana najua baada ya matatizo haya sitabaki mahali ambapo nimekuwa. Ninajua kwamba kuna kiwango Mungu anani. So mpaka tukomae, tukiona mambo mengine tuna jambo na tunakuwa na wazo tofauti na kujua kwamba baada ya hii mimi sitabaki nikiwa hapa chini, nitakuwa nimeingia katika level nyingine. We have every reason to praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tuna sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amekutoa mbali. Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. So ombi yangu ni ya kwamba tusisahau kumshukuru Mungu. Hata ukiona mwingine ni kama mambo yake yamekwama hayaendi, usimdharau, lakini anza kumshukuru Mungu kwa sababu huyo amemnyima huyo, yeye ndiye amekupa na ana sababu na anajua atamuinua lini. So kilioko ni ya kwamba wewe ni kumshukuru Mungu, sio kwanza kuangalia watu na kuwalaani. Bwana asifiwe sana. Unajua ukisoma Biblia katika kitabu cha First Samuel, that is First Samuel chapter 1 and verses number 2. Kitu nataka niweke hapa. Inasema ya kwamba Elikana alikuwa na wake wawili, that is Hannah and Peninnah. Peninnah had children but Hannah did not. Amen. Na mstari wa 6, so Peninnah would taunt Hannah and make fun of her because the Lord had kept her from having children. Tunamwona Penina, Biblia inasema ya kwamba angekaa akimdhihaki na kumkejeli Hana na kusema yeye ni tasa, badala arudi chini na anyenyekee mno na aseme, Mungu, mimi ninakushukuru kwa nafasi hii umenipatia, Kwa nafasi Mungu wetu umeniheshimisha. So yeye nafasi kubwa alitumia kumponda mwenzake, alitumia kumchafua mwenzake. Haleluya. Na hii ilifinyilia maisha yake. Na ndipo ninaomba mchana wa leo Mungu atusaidie tukaweze kuwa na wakati wa kumshukuru. Inasema ya kwamba year after year it was the same. Penina would taunt Hannah as they went to the tabernacle each time. Hannah would be reduced to tears. Would be reduced to tears and would not even eat. Hallelujah. So ninasema hivi ya kwamba tunapoinuliwa tusisahau. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunapelekwa katika level ingine tusisahau. Usidharau mtu kwa sababu ako chini. Hata wale watoto tuko na wao, unapoona watoto wengine labda mnasoma nao, maisha yao haiko sawa, anafukuzwa kila wakati, mshukuru Mungu maana wewe uko shuleni. Haleluya. Shukuru Mungu ya kwamba uko shuleni, unasoma kuanzia term 1 mpaka term ya mwisho na hujafukuzwa, uko. So tunao kila sababu, nasema ya kwamba wacha tumshukuru Mungu katika kila jambo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So nasema ya kwamba katika maombi yetu, wacha maombi yetu we incorporate thanksgiving and praise. Tuinue kiwango cha sifa tunapoingia kwenye maombi. Wacha uwe kusema ya kwamba mimi Mungu ninakushukuru, maana yale unayofanya kwangu ni makuu, kwangu ni makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua mwimbaji moja anaimba wimbo ambao unanitia moyo, anaitwa Dr. Ipiana. Ni mwimbaji anaimba wimbo wa worship. Anasema ya kwamba nikupe nini kwa yote ulionitenda. Bwana Yesu sana. Yaani anaangalia kwamba kwa yote mimi ulionitendea Bwana, sasa mimi nikupe nini? Si unajua huo wimbo? Haleluya. Anasema ya kwamba nikupe nini? Na anasema ya kwamba uliotenda kwangu ni mengi. Mimi sina hesabu ya mambo haya, shuhuda zako hazielezeki, baraka zako hazihesabiki, wema wako hauzoeleki. Bwana asifiwe sana. Maana yale Mungu ametutendea, maana nimesema ya kwamba hatari moja ya watu na inasababisha wakose kumshukuru Mungu ni kwa sababu ya familiarity, kunakuwa na mazoea. Lakini mwimbaji anaimba wimbo na kusema ya kwamba wema wako ewe Mungu hauzoeleki, matendo ambayo umetenda. Huyu mwimbaji anapoangalia mambo yale anasema ya kwamba baraka zako hazina hesabu, hazihesabiki. So anapolinganisha wema Mungu amemtendea na baraka Mungu amemfanyia, amembariki labda na watoto, amembariki na afya njema, amembariki na wajirani wazuri, amekubariki na biashara nzuri, amekubariki na mme, amekubariki na mke, kuna mambo Mungu amefanya. So ndipo anasema ya kwamba baraka zako hazihesabiki. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Nataka tu utafakari mwimbaji anapoimba. Baba, ninakushukuru. Natamani wakati unapoingia kwa maombi unamwambia Mungu, mimi nikulipe nini? Maana ninapoangalia yale umetenda, natafuta kitu cha kukompensate au kulipa nacho, mimi sioni, maana baraka zako zimezidi mipaka. Zako hazielezeki, wako hauzoeleki, umefanya. Naomba tusimame tu mbele za Bwana. Wacha tuungane na muimbaji. Haleluya. Tunapoinua mikono yetu juu. Haleluya. Tunapoinua mikono yetu juu.
Oh yes. Nakushukuru Baba. Orietesa. We love you Jesus. Umetenda makuu, umetenda mema katika maisha yetu. Bwana, hatuwezi kuieleza, maana ni mengi yanazidi uwezo wetu. Bwana, tunakuinua mchana wa leo. Mioyo yetu imejaa shukrani, mioyo yetu imejaa sifa. Wema wako hauhesabiki, matendo yako ni ya ajabu. Umefadhili maisha yetu, umetuweka chini ya ulinzi wako Baba. Baba, kama sio wewe kwa upande wetu, e Bwana, maadui wetu wangetumeza tukiwa hai, bali Bwana umekuwa kwetu. Oh yes, Bwana, tunainua jina lako. Mimi ninakushukuru Baba, tunakushukuru Baba, tunakuinua Baba, tunakupa sifa. Oh, tukupe nini Bwana? Tukupe nini Bwana mchana wa leo? Bali sisi tunakupa sifa, tunakupa sifa, tunakupa shukrani, maana umetenda katika maisha yetu. Bwana, tusipungue katika kukushukuru katika kila hatua na katika kila jambo. Bwana, tusipungue kukushukuru katika jina la Yesu Kristo. Bwana, umetusaidia kushukuru hayana hesabu. Oh yes, Lord bless you. Fungua kinywa mbele za Bwana, anza kumshukuru Mungu hata kwa hilo dogo ambayo aliyokutendea, hilo ambao aliyokutendea, wacha ukaweze kumshukuru katika jina la Yesu. Shetani asifunge kinywa chako ukakosa kumshukuru Mungu. Na kupa nafasi hii, tuwe na wakati wa kumshukuru Mungu kwa sababu ya afya njema. Umesafiri safiri mwaka huu, umetembea katikati ya mji hadi mji na umekuwa salama. Kuna wengine walianza safari na hawakuanzia safari, bali Bwana amekuhifadhi, bali Bwana amekutazama na jicho lake, hakukubali uangamia katika ajali. Una jambo la kumshukuru Mungu. Ulienda safari na ukarudi ukiwa salama. Unao kila sababu ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Bwana tunakushukuru, Baba tunakushukuru, Bwana tunakushukuru. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we adore you Lord. Repeseketerererereba. Zintererererебeberiandalalalala. Bwana, hatuchukulii kawaida, sio kawaida, sio kawaida Mungu, sio kawaida kuona wakati kama huu, sio kawaida Baba kuwa na kipindi na wewe, sio kawaida sisi kuwa hai, sio kawaida Baba sisi kuwa na furaha siku hii ya leo. Bwana, tunao ushuhuda yale umetenda katika maisha yetu. Bwana, tunaungana na mwimbaji na kusema ya kwamba Baba, yale umetenda kwetu ni mengi. Umefanya hili Baba, na hata umetenda mengine, hatuna hesabu. Oh yes, Father, we bless you. Lord, we adore you. Oh yes. Shantala la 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 la. Oh, shetetetererererereba. Umetuepusha na vifo na mauti. Tunakushukuru. We love you, Jesus. We love you. Lord, we love you. Lord, we love you. Father, we thank you. Bwana, ninakushukuru. Kwa hivyo mwimbaji anasema, nikulipe nini kwa yote uliyotenda katika maisha yangu? Bwana, umehifadhi watoto wangu. Bwana, umelinda ndoa yangu, umelinda biashara yangu, umelinda kusafiri kwangu. Nimesafiri kutoka mji hadi mji, Bwana, nikawa salama. Kuna wengi wamepita katika hiyo barabara niliyopita, na wengine hawakumalizia safari zao, lakini Bwana, mimi umenihifadhi. Nikulipe nini ewe Bwana? Ila Baba, mimi ninakushukuru. Ila Baba, mimi nakupa shukurani. Baba, kwangu sishughuli kama kawaida. Bwana, sishughuli katika wepesi ewe Bwana, katika jina la Yesu.
Baba, nasema sio kawaida, sio kawaida, sio kawaida Baba, sio kawaida. Sijalazwa hospitali, sio kawaida, sio kawaida. Hata nilipokuwa mgonjwa Bwana umeniponya, sio kawaida. Katika jina la Yesu Kristo, sijakosa chakula, sijalala na njaa. Baba, nasema sio kawaida. Baba, najua kwamba sio kawaida. Ninaungana na mwimbaji anaposema ya kwamba uliotenda kwangu hakika Baba ni mengi, ni mengi, sina hesabu ya kuongezea, sina mahesabu ya kuelezea. Ewe Bwana Baba, moyo wangu na kuinua, shuhuda zako hazielezeki, sina maneno ya kuelezea yale umetenda katika jina la Yesu Kristo. Ila Bwana, pokea shukurani za moyo wangu. Baba, ninakushukuru maana yale umetenda haielezeki, ewe Jehova. Bwana, wema wako hauzoeleki. Baba, nakataa kukuzoea. Baba, nakataa kukuzoea. Baba, nakataa kukuzoea. Mwimbaji anasema ya kwamba Baba, baraka zako hazizoeleki, maana unapoamua kubariki wewe hubariki pasipokuwa kipimo. Haijalishi wanadamu wamesimama kinyume na kusema nini, lakini unapoamua kubariki wewe hubariki. Na Baba, najua kwamba umenibariki. Zingine ya kwamba maadui wangeulizwa wangesimama na wapinge, lakini Bwana, mimi Baba umenibariki, umeniinua katika kiwango kingine, umenihifadhi katika neema yako ewe Jehova. Kwani nimekufanya nini Bwana? Bwana, nimekufanya nini? Ila Baba, ni neema nimepata kwako, sichukulia kwamba ni kawaida. Baba, nachukua nafasi hii kukushukuru. Nachukua nafasi hii Baba kushukuru. Baba, ninakushukuru kwa yale umetenda, kwa yale umetendea wapendwa hawa. Baba, yale umewatendea ni mengi. Wacha Baba wakae na moyo wa kukushukuru, wakae na moyo wa kukujirudia, na Baba wakapate nafasi ya kukushukuru katika jina la Yesu Kristo. Acha tukaweze kuketi tunapomalizia. Mwandishi wa Zaburi 129. Nataka nisome Zaburi 129 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi 129 mstari wa kwanza na wa pili. Shetara, Father, we thank you. Lord, we adore you. You are worthy to be adored. You are worthy to be magnified, O dear Lord. All praises and honor, my Father, we send them back unto you. Yes, Lord. Yes. 129, nasoma mstari wa kwanza na mstari wa pili. Anasema ya kwamba wamenionea mno tangu ujana wangu, Israeli asema sasa, wamenionea mno tangu ujana wangu, lakini bado hawajanishinda. Wakulima wamelima mgongoni wangu na kufanya mifereji yao mirefu, lakini Bwana mwenye haki amenifungua toka katika kamba ya uovu. Huyu ni mtu ambaye ni Daudi, ako mbele za Bwana, ananena maneno haya katika kumwabudu Mungu. Imekuwa ni wimbo ndani yake ambaye anaimba dhidi ya maadui zake. Anasema ya kwamba wamenionea mno, wamenitesa mno, lakini anasema ya kwamba lakini bado hawajanishinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ya kwamba lakini bado hawajanishinda kwa sababu Mungu anamtetea. Praise the name of the Lord. So usione vile uko, kuna vita mingi ambazo zingine umepitia pasipo wewe kuufahamu, lakini Mungu amekupatia ushindi. Zile ambao Mungu amekushindania pasipo wewe kufahamu ndio nyingi kuliko zile ambazo unafahamu. Na anasema ya kwamba hata wamepitia kwenye mgongo wangu kama mtu ambaye analima na ng'ombe, yani katika mgongo wake anaona ni kama kumewekwa alama. Kwa mtu ambaye analima na ng'ombe kwenye shamba huwa kunakaa kama kuna mitaro, kunakaa kama kuna mistari. Daudi anasema ya kwamba ninaona ya kwamba wameniinukia katika jinsi hii, lakini pale mstari wa 4 anasema ya kwamba lakini Bwana mwenye haki amenifungua toka katika hizo kamba za uovu.
Watu waovu walipokuwa wanatafuta njia ya kumwangamiza hawakuweza. Bwana asifiwe sana. Nasema ya kwamba maybe one has pushed you but you did not fall. Hallelujah. Kuna watu wamejaribu kukusukuma ili wakuangushe na wakumalize, lakini hukuweza kuanguka. Ulisukumwa lakini hukuanguka, kwa sababu Mungu anakutetea, Mungu anakupigania. You have every reason to give God all the glory. Unao kila sababu ya kumrudishia Mungu sifa, ya kumrudishia Mungu utukufu katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba wamekupiga lakini hawajaweza kukuangamiza. Bwana Daudi anasema ya kwamba wamepita kwa mgongo wangu kama mtu anayelima na ng'ombe, inakaa ni kama ng'ombe imenipitia, lakini nasema ya kwamba wanakupiga lakini hawakuangamizi, kwa sababu kuna Mungu anasimama kukutetea. So unao kila sababu ya kumwambia Mungu, mimi ninakushukuru. Haleluya! Maana vita ni vingi katika anga ya kiroho, katika anga ya asilia, vita ni mingi, but God is standing on the throne. Anasema ya kwamba yeye halali wala hazinzii. Bwana Yesu asifiwe sana. Hasinzii wala yeye halali, bado anakuangalia. Praise the name of the Lord. Wewe umeona mwaka huu wa 2024 ukiwa hai, una jambo la kumshukuru Mungu. Wakati mmoja nakumbuka nilikuwa nimesafiri, that is August, tukasafiri na familia yangu na tukaenda mpaka Nyeri na tukarudi. Mimi ndio nilikuwa na drive gari yangu, na ninakumbuka niliporudi mahali nisimamisha gari kwa compound yangu, yaani kukaja kitu ya kushukuru. Nikaangalia gari yangu na yani ingekuwa inaweza kuzungumziwa, nilikuwa nataka niizungumzie. Ingekuwa na hali ya kukubatiwa, nilikuwa nasikia niikubatie. Yaani niambia kwamba umeenda na mimi na nimerudi, hata askari hajanisimamisha njiani. Hii gari haijapoteza hata pumzi, haijapoteza, sijapata kisirani yote njiani au vikwazo. Nimeenda yani ni kama nilikuwa naambia hiyo gari, hata we gari ninakushukuru. Bwana asifiwe sana. Unajua sometimes you become crazy. Unashindwa, mimi nitamshukuru hata Mungu kwa njia ipi? Maana nauliza kwamba nikulipe nini, nikupe nini, bali Mungu mimi nakushukuru, umefanya hili, umefanya lile. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nimalizie na huu mstari wa Psalms 116. Zaburi 116. 16 mstari wa 12. Nasema hivi ya kwamba nimrudishie Bwana nini kwa wema wake wote alionitendea. Haleluya. Nimrudishie Mungu nini kwa wema wote alionitendea. What will I render? What will I render to Jehovah for all what or for all his benefits? Bwana asifiwe sana. Nimpe nini Bwana kwa yale aliyonitendea? What will I render to Jehovah? What have I render to Jehovah? For he has done so very much for me. What shall I render to Jehovah? For he has done so very much for me. For all his benefits, what shall I render to Jehovah? Nimpe Mungu nini kwa yale mema, kwa yale mazuri, kwa yale makuu ambao amenitendea? Ukiona watoto wako wamesoma hawakusumbui na wanaendelea vizuri, mimi niseme ya kwamba una jambo la kumshukuru Mungu. So unasema ya kwamba you have every reason to praise God. Hallelujah. Mimi nasema ya kwamba give thanks to the Lord. Hallelujah. May you receive the heart of gratitude. Hallelujah. That is my prayer. We receive a heart of gratitude. Kuwa mtu wa kushukuru. Amen. So tumesema kwamba anasema nikupe nini, nifanye nini? Hallelujah. What shall I render to you, Jehovah?
Ninapoangalia, maana kuna watu wamesafiri na hii barabara, umekuwa ukisafiri kila wakati, na kuna mwingine alisafiri na hiyo njia na hakufika. Wengine labda wamesafiri na gari ushai kusafiri nayo, lakini we Mungu akakuhifadhi. Wakati mmoja kama wakati huo nilikuwa nikisafiri, nikafika mahali nikaona vile lori ndefu inakuja kule, na mimi niko ninaenda, wazo likaniingia kwamba, na unajua kwamba ajali hutokeaga tu lori kama ile inakuja na wewe unaenda, ukatokea kitu tu ikakubeba na ukasahaulika. Yani within a twinkling of an eye unakuwa hauko. Na hivyo mtu anaenda, lakini unakuta kwamba umepitana na hayo maroli ni mengi, ni mengi, ni mengi, ni mengi, mpaka mengine anakuja na sura inatishia, lakini unakuta kwamba umeenda. Praise the name of the Lord. So unapoanza kuhesabu hata lile ndogo, hesabu. Bwana asifiwe sana. Umetoka kanisani umerudi, ukakuta nyumba yako iko sawa, mahali uliacha kufuli umeikuta hiyo kifuli ikiwa hivyo, una jambo la kumshukuru Mungu. Wakati mmoja nikawa nikisema ya kwamba hata sijui kama nitaweka, kuna mtu atasikia kinyaa ya kwamba hata umeenda kwa msalani kujisaidia, siku hizi tunaita ru, unaenda ru, umeenda pale ru kujisaidia na ukakuta ya kwamba you are very comfortable as usual, kama kawaida, na ukamaliza. Lakini kuna mwingine ikifika ya kwamba ni wakati wa kwenda choo, anasikia kuhama hii dunia, maana anajua mwili wake kile anachopitia na amelazwa labda hospitali. Haleluya. Niona mwingine vile amewekwa tube inatolewa, ingine inatolewa hata na mdomo. Yaani ukiangalia unaona, lakini mimi Mungu amenihifadhi, mimi niko mzima. I have every reason to give my God all the praises and honor. Amen. Bwana asifiwe sana. So naamini ya kwamba mwezi huu wa Disemba kwenye maombi yako ni wakati wa flashback mahali tumeanzia mwaka, vile tumekuja. Mshukuru Mungu kwa kila jambo. Haleluya. Nasema sio kawaida. Ninasema mwambie jirani yako sio kawaida kuwa jinsi ulivyo, na hata kuwa uhai sio kawaida. Imegharimu mkono wa Mungu. It has taken the hand of God. It has taken the grace of God. Ndipo maana umesikia nikisema ya kwamba saa ingine ninapohesabu, maana saa ingine vizuri you flash back uone ya kwamba ni wapi tumetoana na Mungu. So hata ninapoona hili ambalo ni lizito, lakini pia ninajaribu kukumbuka tumetoka wapi na Mungu mpaka mahali nimefika. Ndipo nakuwa na wakati wa kumshukuru Mungu. Haleluya. Si nikupe nafasi tusimame tunapomalizia to give thanks unto the Lord. Yani shukrani tu ya kinywa chako. Najua kwamba tumekuwa na kipindi hicho kizuri, tumeenda na tukawa na kipindi cha kumshukuru Mungu katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Si nikupe nafasi uhesabu ni lipi, hata kama ni kwa dakika 3, hata kama Peter atatuelekea huo wimbo kwa sauti ya chini, hata kama ni dakika 2 3, mwambie Mungu ninakushukuru kwa neno la leo. Naomba Roho Mtakatifu unisaidie nisichukue mambo katika ukawaida. Sio kawaida mimi kuwa hai, sio kawaida mimi kuwa mzima, sio kawaida mimi nafanya biashara, sio kawaida kwamba mimi naishi katika huu mji. Kuna watu walikuja katika huu mji na hawakuweza kumalizia kile walikuja kufanya, maana hali ziliwasababisha wakashindwa kukaa katika huu mji. Bali Mungu, mimi umenihifadhi. Mimi nilianzisha biashara na biashara yangu inaendelea, hata kama kuko na changamoto, lakini mimi bado ninaendelea. Kwangu na hesabu sio kawaida. Kwangu na hesabu sio kawaida. Watoto wangu wameenda shuleni na wamefunga shule na niko na wao. Kwangu sio kawaida. Najua kwamba kuna wamama wengine wanalia jinsi wanavyopitishwa na waume zao, lakini Mungu mimi umenipa utulivu. Mimi ninakushukuru. Kwangu shukuru ya kwamba ni kawaida. Mimi Mungu ninakushukuru. Baba, nakushukuru kwa kunipatia watoto. Nakushukuru Baba kwa sababu ya kunipatia boma. Baba, nashukuru kwa sababu ya kunipanda katika huduma hii. Ninakushukuru Baba kwa kunipa nafasi ya kufanya biashara ndani ya huu mji. Baba, nashukuru kwa sababu umenipa nafasi kupata kazi ndani ya huu mji, kufanya kazi nikiwa ndani ya huu mji.
Nikafanya kazi ya kilimo ndani ya huu mji, nimejenga katika huu mji. Baba, umenibariki nikiwa katika huu mji. Mimi ninakushukuru, umenibariki na watoto nikiwa ndani ya huu mji. Nikupe nini ewe Mungu wetu? Nikupe nini ewe Baba? Male mengi umefanya, ni mengi umefanya, mengi mazuri Bwana umenitendea. Ndipo Baba mimi ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakushukuru. Baba ninakupa shukrani. Baba ninakupa utukufu. Baba ninakupa sifa. Nimekuja kushukuru. Nimekuja Baba kusema ni asante. Baba nimekuja kusema ni asante. Baba nimekuja kusema ni asante kwa ajili ya siku ya leo, kwa ajili ya mwaka huu. Baba mimi nasema ni asante kwa baraka zako juu ya maisha yangu. Baba nimekuja kusema ni asante katika jina la Yesu Kristo. Na ungana pamoja na yule mtu mmoja kati ya watu 10 mwenye ukoma alisema ya kwamba mimi nimekuja kusema ni asante. Nami Baba nasimama kwenye nafasi hii Baba nikisema ni asante na kushukuru Baba, na kushukuru, nashukuru kwa uzima, nashukuru kwa afya, nashukuru Baba kwa matendo hayahesabiki, ni mengi hayahesabiki. Baba kwa ulinzi, vita umepigana, umeniepusha na mabaya walipotafuta kuchukua uhai wangu. Baba ulinificha kwenye mabawa yako, hawakuweza kunifikia. Ndipo Baba mimi ninakushukuru. Satalalababe zokotokorodorobobozeka setarabu. Asante Mungu wetu. Lord, we bless you. Father, we bless you. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya neno ambalo tumepokea siku ya leo. Pokea shukrani, pokea utukufu. Kwa Yesu Kristo nimeomba. Amen. Tupigie Bwana makofi. Hallelujah.